Ndugu wadau wa filamu, tunafurahi tena leo kuongea na nyie. Tuna furaha sana. Kilichotuleta hapa ni jambo moja tu. Tunakwenda kuongelea ushiriki wa Tanzania katika tuzo za Oscars. Hizi ni tuzo za 95. Bodi ya Filamu Tanzania, mojawapo ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunaifikisha film industry katika anga za kimataifa. Tumefanya hivyo mara kadhaa, mnafahamu. Filamu zetu zimekuwa zinashiriki katika matamasha ya kimataifa na katika tuzo mbalimbali. Lakini sasa hili ni kubwa kuliko, kwa sababu kwa mara ya kwanza Tanzania inaingia katika ushiriki wa tuzo za Oscars. Serikali iliunda kamati ya wadau kwa sababu kwa mujibu wa taratibu, nchi kama nchi wanaoingia ni wadau, ni lazima kuwe kuna kamati ya wadau ambayo majina yalipelekwa Marekani kwa ajili ya kufanyiwa kitu kinaitwa vetting ama uchunguzi. Kwa uchunguzi ulifanywa na yale majina bahati nzuri yalipita. Kwa hivyo Tanzania tukapata barua tarehe 30 kwamba kuanzia tarehe 30 mwezi Juni 2022 tumeingia rasmi katika mchakato wa kuwania tuzo za Oscar. Na mimi niko hapa kuwatambulisha wadau hawa, kuitambulisha hiyo kamati kwenu kusudi sasa muifahamu na ianze kazi rasmi. In fact imeshaanza kazi, lakini iendelee sasa pale ambako imefikia. Sasa kamati hii ina wajumbe wafuatao. Kushoto kwangu hapa ni Dr. Mona Mwakalinga, huyu ndiye mwenyekiti wa kamati hii. Ni mhadhiri katika masuala ya filamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni akidi wa Shule Kuu ya Habari SJMC. Lakini pia ni mwigizaji na muongozaji wa filamu. Lakini pia tuna katibu wa kamati anaitwa Bwana Simon Peter, yeye ni mtumishi, ni afisa filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Sasa wajumbe, tuna Profesa Martin Mhando, tunamfahamu vizuri sana kwamba ni profesa wa filamu, lakini pia ni muongozaji na muandaaji wa filamu. Tuna Yvonne Cherrie ambaye ni maarufu kama Mona Lisa. Yeye tunamfahamu kwamba ni mwigizaji wa muda mrefu sana, lakini pia ni muongozaji wa filamu na muandaaji pia wa filamu. Tuna Singo Mtambalike, naye tunamfahamu ama Rich Rich, yeye ni amekuwa katika film industry kwa muda mrefu sana. Tuna Adam Juma ambaye yuko kulia kwangu hapa, tunamfahamu kwamba ni muandaaji na muongozaji wa filamu. Tunaye Florence Mkinga, huyu ni mbunifu wa mandhari, lakini pia ni mwandika miswada mzuri sana, lakini pia naye pia ni muongozaji wa filamu. Tuna Zamaradi Nzoa, yeye kwa sasa yuko Wasafi Media, lakini ni muongozaji wa filamu, naye ana uzoefu sana, lakini pia ameendesha matamasha kadhaa. Tunaye Daniel Manege, tunafahamu kwamba naye ni producer, yani muandaji wa filamu, lakini pia ni mwandishi na ni muongozaji filamu. Tunaye Bwana Binei Gokani, huyu bwana ni mkurugenzi mkuu wa makampuni ya Cinemax, kumbi hizi za sinema, yeye ndio mmiliki na ni msambazaji wa filamu wa muda mrefu sana. Sasa kamati hii inaitwa Oscars Tanzania Committee, ndio kamati hii. Sasa mimi wito wangu kwa Watanzania na kwa wanafilamu kwa ujumla, tufanye kazi. Serikali imeamua kufanya kazi, tumeamua kukimbia. Hatutaki maneno, tunafanya kazi na mambo yanaonekana wala hayajifichi. Sasa hii ni mileage nyingine ambayo tumeshapiga. Sasa baada ya kukaa na kupiga maneno, hebu tufanye kazi. Tunaandaa mazingira kama serikali, wadau wenyewe mshindwe kuyatumia hayo mazingira kujipatia kipato.